Mzee wa upako Antony Lusekelo. Njoo upokee upako, uponyaji na muujiza katika huduma ya maombi na maombezi ya Tutashinda.
Watashindana lakini watashinda.
Fika Ubungo Kibangu kwa mzee wa upako Antony Lusekelo upate kufunguliwa, uponywe na ushuhudie ulimwengu wa matendo makuu ya Mungu. Huduma hii ya maombi na maombezi ya Tutashinda inapatikana Ubungo Kibangu, kanisani kwa mzee wa upako, kila siku ya Ijumaa saa 9 kamili alasiri na Jumapili saa 1 kamili asubuhi. Nyote mnakaribishwa.
Anameremeta, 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 anameremeta. Anameremeta, anameremeta, anameremeta. Yesu, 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 Yesu. Anameremeta, anameremeta, anameremeta. Barikiwe, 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 ubarikiwe, barikiwe, barikiwe. Jina la Yesu, jina la Yesu, barikiwe, barikiwe, barikiwe. Jina la Yesu. Sanya kosanya, sanya, sanya kosanya. Barikiwe, barikiwe. Haleluya.
Kipindi cha Tutashinda kimekuwa hewani takriban miaka 10 sasa. Kimekuwa baraka na furaha kwako na kwa wengine wengi. Ili kiweze kuendelea kuwapo hewani, unaombwa kuchangia gharama za urushwaji wa kipindi hiki kiendelee kuwepo kila mwezi. Changia kupitia huduma ya M-Pesa namba 0754606082. Narudia 0754606082 au benki ya NMB kupitia akaunti namba 2251601500 tawi la Mlimani City. Kutoa ni hiari, kutoa ni moyo na si utajiri. Toeni kwa imani na Mungu atawalipeni.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Hatuwezi kuanza kuomba mpaka kwanza tukubaliane.
Tukubaliane tunaombea nini. Tukishakubaliana ndio twende kwenye maombi. Lakini nakukumbusha maneno ambayo nimesema na nyinyi nyote kunako wiki iliyopita. Mimi sijayafuta, sijui kama umeyafuta, wala sijayasahau. Ninayachuchumilia, ninayangojea, ninayaamini, na hakika yake ndio itakuwa nguzo ya kule tuendako. Ya kwamba tutapewa hazina za gizani, ninaamini kabisa. Hata hii mnasema hali ngumu ya fedha, jambo linapita tu. Kwa kuwa kila mtume anakuja na kitabu chake, jambo linapita sana tu. Kwa kuwa wenyewe hao ambao wameshikilia nchi na wenyewe si wanasikia mnavyolalamika. Kila ukifungua TV vyumba vimebana. Yaani kuchacha siku hizi hawaiti kuchacha, wanaita vyuma. Lakini pia ni mabadiliko tu, hahitaji kuwa na degree ya uchumi kujua kwa nini hali ni ngumu. Jambo rahisi tu. Walikuwa kila mwaka wanapoteza zaidi ya bilioni 18 inakwenda kwenye mishahara hewa. Na hela nikiwa nayo mimi hiyo mishahara hewa, nikinunua nyama kwako, mimi napenda nyama, eti mfano wa kwanza nyama. Au nikanunua maziwa au chochote kile. Sasa au chochote, ile hali inasababisha mzunguko. Kama wewe una taksi pale, mimi nina fedha na mshahara hewa, nikichukua taksi yako na kuachia 10,000 pale, mzunguko unaendelea. Kwa hiyo fedha inasambaa. Wafanyakazi wengi wa serikali walikuwa wanatoka mikoani wanafanya makongamano Dar es Salaam. Wakifika pale Sinza pale wanaita wapi pale Lego. Unaona pale yanajaa maendikuza yale. Yanajaa pale. Pale nyama zinanunuliwa nini na nini, mzunguko unaendelea. Lakini huyu mheshimiwa amesema sitaki makongamano, fanyeni huko huko. Wilayani huko huko. Mishahara hewa tena hamna. Na lingine wakasimamisha kuajiri kwamba tuweze kuwa tunatafuta wafanyakazi hewa huko tunaajiri, tutachanganya. Kwa lazima ajira isimame kwanza, tumalize hili tatizo la mishahara hewa. Kwa unapo serikali inapoacha kuajiri, na serikali ndio mwajiri mkuu, lazima fedha itasimama kule mtaani. Sasa wamejiridhisha sasa kwamba kuna wafanyakazi hewa, wameanza kuajiri. Kwa utaratibu fedha itaanza kurudi. Lakini pia fedha serikali nyingi ilikuwa inakaa kwenye mabenki binafsi. Na serikali ndio ina hela, inakusanya kwa mwezi wanasema zaidi ya trilioni 1 sasa hivi. Sasa trilioni 1 ukiitoa kwenye mzunguko, lazima kule kuna matatizo. Sababu ilikuwa inakaa kwenye benki CRDB, NMB, sasa kule mnakopeshana. Kwa hiyo benki ikawa inafanya biashara na watu wake kwa fedha za serikali. Serikali ya awamu ya 5 imesema sitaki, imechukua hela yake yote. Kwa hiyo mabenki yote yameshangaa hayana fedha, mzunguko umekuwa mdogo. Lakini hata fedha benki kuu itarudi kwa njia ya kuwaajiri, itarudi kwa njia wakiamua kujenga barabara, wakaajiri makandarasi wa ndani, mzunguko unaendelea. Wakiamua kununua simenti, sio vitu kadhaa. Kwa hiyo mimi na uhakika kabisa kwamba tusiwe kama Wayahudi wa kunungunika sana. Ninaamini kufikia mwakani, baada ya bunge la mwakani, ndio Ukienda pale airport wanafanya biashara ya ndege, ilikuwa ndege zile zinajaa watu kwenda Ulaya. Sasa hivi nasikia wako nusu. Maana safari za Ulaya zimesimamishwa na serikali. Na kule mtu akaenda Ulaya na akose milioni 12, 15 mpaka 30. Akija kwetu kumtaani anasambaza, ananunua mafuta, service ya gari. Sasa Ulaya hamna kwenda, mnakwenda kwa kibali cha ofisi ya rais. Hapo kuna hela. Lazima vyuma vibane. Lakini mwakani baada ya bunge la budget mtaanza kuona fedha inarudi. Hawajanituma niwasemee, lakini na kutoa mashaka. Usifikie maisha yataendelea. Haya ni maisha tu ya kipindi kifupi. Kwa kuwa fedha inahama huku, kitendo cha kuhamisha fedha toka huku kuja huku, hapa katikati ukimya huu lazima una maumivu. Lazima, lakini fedha itarudi. Sasa huwezi kuwa mhubiri wa injili afu maamuma. Wewe unajua tu unaweza kuona. Sasa mambo ya serikali hawataki kuona, wanataka hoja. Unawasaidiaje? Wakikuita mzee sema, unasema nini? Unasema hoja. Sio naweza kuona, si Mungu ananionyesha. Serikali haiamini Mungu. Inatakiwa maneno yako Mungu anasema, Mungu akupe tafsiri, lugha nyepesi, kila mtu, hata mjinga ataelewa, hata asiye Mkristo ataelewa. Sasa mimi nionavyo, mimi ninaamini fedha itarudi. Mtashiba sana wana wa Mungu. Maneno haya na maneno 10 muhimu sana leo ambayo yatasaidia sana maisha yako. Na kuomba unisikilize. Nasoma kitabu cha Joshua mlango wa kwanza. Ukitaka ufanikiwe, haya mambo ni muhimu sana. Cha kwanza, kuwajibika. Huwezi kufanikiwa kama uwajibiki. Unawajibika kwa maisha yako mwenyewe. Mtu mmoja, ndugu yangu mimi, niliamua kumsaidia kwa njia A. Yeye akataka njia B, nikakataa. Kwamba unapoamua kutafuta msaada kwa mtu, kubali masharti yake. Usiende wewe na masharti yako, hata kusaidia. Hata wafadhili hawa wakubwa wa kimataifa wanatoa masharti ya kusaidia nchi maskini kama za Afrika hizi. Nikamwambia mimi, kwanza kwa baba yangu ni mtoto wa 4. Na unajua ukishakuwa mtoto wa 4, upendo wa wazazi kwa watoto unakuwa umepungua sana. Huwa wanafaidi upendo watoto wa kwanza na wa pili. Kwa kimsingi sijawahi kupendwa, sijawahi kuona upendo wa baba hata siku moja. Wala hakuna mtu yoyote aliyenisaidia mimi kufika hapa nilipofika leo. Kwamba askofu huyu ndio amenisaidia. Akajigamba kwamba Lusekelo mimi ndio nimemlea huyu Mwantembe, huyu mzee wa upako mimi ndio nimemlea. Hakuna hata moja. Sana sana utawakuta walijaribu kunisukuma sana nianguke, lakini Mungu akanisaidia. Nachosema, unapotaka kufanikiwa, ukiwajibika juu ya maisha yako bila kuwaza mtu wa kulia au wa kushoto, kama atatokea Mungu atawaleta. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili nao ni muhimu sana, ni kusubutu.
Usiogope kukosea kama makosa hayo hayatakupeleka jela. Usiogope. Usiogope kukosea kama makosa hayo hayatakuchonganisha na Mungu. Usiogope. Hutafanikiwa ukijifungia chumbani, hutafanikiwa. Ni lazima uwe mtu unayechukua hatua, unayesubutu. Bwana asifiwe. Mfumbuzi wa hizi balbu aliunguza nyumba karibu mji mzima. Akati anajaribu sasa, ameshatengeneza anajaribu. Akijaribisha nyumba ya watu inaungua. Ikafika mahala hata kumpangisha nyumba, wenye nyumba wakaambiana, huyo ukimpangisha tu nyumba inaungua. Aliyegundua balbu hizi ikabidi ahame mji. Si jaribio la ngapi ndio likafanikiwa, balbu zikawaka. Yule bwana alikuwa tajiri, ameacha fedha ambazo watakula vitukuu vya vitukuu vya vitukuu vyake. Alisubutu, akuvunjika moyo, na kisha milango ikafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ni muhimu sana kujua nini mpango wa Mungu katika maisha yako. Kwa nini ulizaliwa? Watu wengi hapa nikikuuliza kwa nini ulizaliwa, hata majibu huna. Au ukifa unataka ukumbuke kwa lipi? Ghafla leo umekufa, unataka watakaobaki hai wakukumbuke kwa jambo gani? Vyote ni vidole, lakini kuna kidole gumba. Lazima ujue kidole gumba chako ni kipi. Usishikeshike tu mambo. Kesho biashara ya juisi, kesho biashara ya malimao, kesho biashara ya kushona inakushinda unakimbilia huko. Mimi mwenzako niligundua kidole gumba changu ni uchungaji. Yote ambayo niliyajaribu nje ya uchungaji nilishindwa vibaya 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 sana, nikawa Yona anayekimbilia Tarshishi baada ya kwenda Ninawi. Ikanigharimu mpaka nilipojisalimisha kwa Mungu, kwa Baba, nimekubali. Na nilikuwa ninazurura hasa, nazurura kweli kweli. Nilipojisalimisha kukubali maisha ya uchungaji pia haikuwa rahisi, ilinigharimu. Ilinigharimu sana. Sasa na wewe lazima ujue, sisemi wewe mchungaji, lakini nini kidole gumba chako? Ni dereva wa bajaji, wa bodaboda, ni mkulima wa vitunguu, mkulima wa korosho kule kwetu Mtwara? Wakati mwingine majina makubwa usiyang'ang'anie. Kuna watu wanafanya biashara ya kawaida kabisa, hata kusema siwezi hapa. Pengine wapiga debe tu. Mpiga debe kwa mwezi ya kosi 900,000 kwa mwezi, kwa siku 30,000. Kuna watu wangapi wana degree hapa za ualimu hata 400,000 kwa mwezi huna? Mtu anafanya kazi ya kawaida kabisa kabisa, anapaka rangi gari pengine au chochote kile. Maana jina kubwa tu, mimi profesa bila hela, mimi siwezi kusomba takataka. Hivi unafikiri kule Ulaya wanaosomba takataka ni Wanyakyusa wa Makerere? Ni wazungu wenzao. Ingia kwenye mitandao au katika TV zao, ndio wanasomba takataka.
Mtu anachoangalia ni mkono kwenda kinywani, sio jina. Kama jina lako la udokta lilipi, achana nalo. Sema imani. Sina maana uprofesa una maana, lakini kuna watu wengine wanang'ang'ania tu, mimi siwezi kuuza mchicha. Ni bibi mchicha nisambaze mimi na elimu yangu. Elimu yako utakula elimu yako. Elimu inakuwa na maana kama inaingiza kipato. Tunasoma tufanyaje? Tunasoma ili tupate maarifa ya kutawala mazingira yetu. Kama elimu yako haikupi uwezo wa kutawala mazingira yako, ni kwa mimi wewe. Mimi natoa mfano hapa. Baba yangu mzazi mimi alikuwa na viela hela. Aliweza kumiliki magari wakati ule miaka 70. Akafilisika. Akawa lofa kabisa. Anavaa makobasi. Mwaka 84. Lofa. Anaombaomba hela kwa kina Mwikambo kule wenzake, matajiri tajiri wenzake wale, anaombaomba hela kule. Yule mzee kilichomsaidia alikubali matokeo. Akaenda kwa tajiri mwenzake. Akampigia magoti, bwana nipe hata kazi ya udereva tu. Na jamaa akampa kazi ya udereva, akawa dereva, mtu ambaye alikuwa anamiliki madereva. Akawa naye dereva, anapangiwa kazi fika saa 11. Alikubali. Mzee mmoja alikuwa anaitwa Mwaitege. Alikuwa na mabasi anatoka Tukuyu Dar es Salaam. Akafilisika. Akakataa kuvua tai ya utajiri. Kwani aliishi kila siku kisukari pressure, kisukari pressure, kisukari pressure mpaka alikufa. Hakuishi maisha marefu. Sababu alikataa. Unang'ang'ania jina ambalo haliwaletee watoto ugali. La nini? Nataka majina ambayo yatafanya watoto kwenye Christmas hii wale ubwabwa. Sasa lazima Biblia inasema ufahamu nini kidole gumba chako. Unasubutu. Sasa katika kusubutu huko ndio utajua damu yangu nina damu ya nini? Nina damu ya kufuga ng'ombe? Wengine watakufuga ng'ombe wanakufa tu, hawazai, wanadumaa. Huna damu hiyo, usilazimishe. Una damu ya kufuga kuku? Huna. Mimi naona kina mama wanafuga kuku. Sasa wewe sasa nataka nifuge kuku, hiyo damu ya kuku unayo? Utazingizia tu maombi ya kuna maombi. Huwezi kuwa Elisha. Wewe ni Elia. Wewe unang'ania kuwa Elisha, wewe ni Elia. Unang'ania kuwa Paulo, kumbe ni Timotheo. Mifano ya Biblia hiyo iko wazi tu. Mimi kufuga nimewahi kujaribu. Na nilijua mimi mfugaji baada ya kuona mifugo inakwenda. Bibi yangu mzazi mzaa baba alinipa ng'ombe moja tu na nikampa jina la kijeshi, nikamwita Kamanda. Mdogo. Ana miezi si mdogo kabisa, Kandama. Nikakalea akawa mkubwa. Siku naondoka wa kisasa, siku na nilikuwa nakamua maziwa hasa. Ila soko ndio lilikuwa hamna. Maana kijijini kila mtu ana ng'ombe, sasa utamuuzia nani? Siku naondoka niliacha ng'ombe zaidi ya 9 na wote walikuwa majina ya kijeshi. Kamanda, sergeant, sijui corporal, sijui nani, sijui nani, wote. Ni muhimu sana mheshimiwa kujua ni nini kidole gumba chako. Ni nini ahadi ya Mungu juu ya maisha yako. Kuna ahadi za Mungu za ujumla wetu na kuna ahadi za Mungu za mtu mmoja mmoja. Kundi hili Mungu anaweza kuwa na ahadi nalo kama kundi, lakini mle kuna ahadi za mtu mmoja mmoja. Ziko ahadi za Mungu za kundi zima, lakini kuna ahadi za Mungu za mtu mmoja mmoja. Na ndio maana hata siku ya kiyama malipo yetu mbele ya Mungu hatafanana.
Kila mtu atalipwa sawasawa na talanta aliyopewa. Lakini la tatu au la nne, ni lazima ujue ukitaka ufanikiwe ya kwamba Mungu wako mwenye malaika wakali wanaokulinda yuko pamoja na wewe kwa kiwango kile kile ambacho yuko na mzee wa upako, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Usijenge taswira katika moyo wako au katika fikra zako za kuwaza Mungu amekuacha. Usiwaze. Mungu ni Baba. Anasita sana kuacha watu wake. Anasema mimi si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Kwa ukitaka ufanikiwe, amini Mungu wako yuko upande wako kwa kiwango cha juu sana. Na ujue rafiki yako wa mwisho ukiacha moyo wako ni Mungu wako. Ni rafiki, ni baba, ni mlinzi wetu, halali asinzii, akishughulika na sisi. Chochote cha halali ambacho unajishughulisha nacho, amini Mungu yuko na wewe, utafanikiwa sana. Haleluya. Mungu anakuwa na wewe wapi? Wapi? Anasema popote. Popote. Uwe kanisani, uwe nyumbani, uwe safarini, uwe kijijini, uwe wilayani, Mungu anaahidi kuwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nimalize kusema kwa mujibu wa Biblia, ukitaka ufanikiwe ni lazima ujitofautishe na watu wengine wote. Jipe umuhimu wa pekee. Nakwambia kweli, sio kiburi. Ndio zana za kufanikiwa. Watu wote ambao unasikia wamefanikiwa tangu Biblia na kwingine kokote kule, walisema hakuna mtu kama mimi. Usidharau wengine, sisemi hivyo. Usipuuze mtu, maana watu hawa Mungu ameumba kwa mfano wake, anawathamini sana. Lakini nasema, Biblia inasema ujue ya kwamba wewe ni mtu wa pekee, na jitofautishe na watu wengine wowote. Aiba ya mtu yoyote isimeze aiba yako, usikubali. Kwamba kuna kivuli cha Msukuma moja au cha Mchaga au cha Mjaluo wa Kenya kinaweza kikameza kivuli changu. Usikubali. Hiyo hali hiyo itakuumbia ujasiri. Ukilala usiku, network yako au dishi lako litacheza kwa mawimbi ya wachawi, wanga, mikosi, balaa haitakupata, maana umejijaradia. Sisemi usijifunze kupitia watu wengine, sisemi hivyo. Sisemi hivyo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na ukae ukijua uwepo wa Mungu mbele yako utasababisha mtu yoyote asizuie maono ya maisha yako. Lakini pia ukitaka ufanikiwe, tafuta watu sahihi wa kushirikiana nao. Na watu sahihi hawazaliwi mara nyingi, ni wachache sana. Ukishindwa hivyo utapata hasara kubwa sana, kwa maana mikosi, balaa, watu huambukizanaga. Kwani mikosi hutokana na nini? Mikosi inatengenezwa na maisha yetu ya kila siku. Kuna watu wengine wana vinasaba toka kwao vya mikosi, lakini pia zile hormones huwa na tabia kuzalishwa za mikosi. Unaweza leo huna mikosi ukashangaa kesho una mikosi. Maisha yetu ya kila siku yale, yani tabia kutengeneza mikosi. Nakosa lugha kila unanielewa. Ndio maana kusema sina mkosi huwa ni wimbo kila siku. Uchafu wa mwili tunautoa kwa kuoga, lakini uchafu katika ulimwengu usioonekana wa roho, hiyo mikosi, balaa na nuksi, ziko njia nyingi. Wenzetu wale wanafukiza ubani, sisi ni maombi. Tukiomba mikosi sio inaondoka, inatoroka. Unajua kuondoka na kutoroka tofauti. Kutoroka mtu anaondoka bila kuaga, hayupo. Hata wewe unashangaa, mbona nimefunguliwa? Kwa ukitaka ufanikiwe, tafuta watu sahihi. Watu sahihi. Huwezi kuepuka maambukizo ya hali ya mtu wako wa karibu, huwezi kuepuka. Aidha atakuambukiza wewe au wewe utamwambukiza yeye. Kwa lazima mtu wako wa karibu, rafiki wa karibu, tafuta awe mtu sahihi. Mtu ambaye hata ukiwaambia wengine huyu rafiki yangu, humuonei haya. Kuna marafiki wengine hata kwa introduce kwa jamaa zako unaona aibu. Maisha yanayoishi huko mtaani. Unaojitu zima naongea na vitoto. Afu ndio rafiki yako. Mama wa miaka 50 unakaa na vibinti ambao unaweza kuvizaa. Hivi mnaweza kuongea navyo kwa maana mambo fulani fulani muhimu. Lakini sio ndio rafiki zako wa karibu, vitoto vidogodogo miaka 21, 25, 30, mama mtu mzima miaka 50. Mfano tu. Au jitu zima kama wewe hapo, baba mzima miaka 55. Unaongea na vijana bodaboda. Vipi? Leo. Jambo basi, jambo mzee, shikamoo. Ni bodaboda wananitaga. Mzee upako. Nakuona. Wasi waje sasa pumbavu. Ili wasirudie tena. Sitaki rafiki na watoto mimi. Sitaki rafiki na watoto. Tuongeni na watoto. Zaidi ya kuwapa nasaha kuhusu maisha. Tuongea nini? Ndio. Ndio. Hata kuko kijana hapa, mimi ni mchungaji wako tu. Naongea mambo ya uchungaji, bwana umeoa lini juzi? Basi lea mtoto vizuri, mke wako usipige mke, nyumbani usichelewe kurudi, Biblia msiache kusoma. Ndio hayo tu. Sasa nataka tukae mzee.
Sasa tuongee mimi na wewe. Nini tuongee nini sasa? Mimi naongea na maaskofu wenzangu labda. Tena mara chache tu nao naongea nini? Unajua mnao mahadisi nyingi nazo nataka ndio. Inatakiwa unakwenda unaongea na mtu mpaka nakukumbuka. Kwamba jamaa sijamuona siku nyingi. Sio asubuhi jana ulikuwepo. Kesho tena upo. Maandiko yanasema kwa jirani yako nenda kwa kiasi ile siku kinai. Selemani anasema tafuta watu sahihi. Lakini pia katika mambo ambayo nayaamini kwamba haya nayaamini yanaweza kuniinua katika maisha, Biblia inasema ongeza maarifa katika eneo hilo. Yale mambo unayoyaamini kwamba haya ndio yatanitoa katika maisha, Biblia inasema ongeza maarifa katika eneo hilo, ongeza ufahamu. Jambo lolote haliwezi kufanikisha kama huna maarifa nalo. Lolote lile. Umeamua kuwa mkulima wa mahindi, ongeza maarifa kuhusu mbegu za kisasa ambazo zinastahimili ukame. Natoa tu mfano. Umeamua kuwa mbunifu wa mavazi, ongeza maarifa, ongeza ufahamu kuhusu ubunifu wa mavazi. Na wakati wote mfano wako wa maisha usiwe ni watu waliofeli. Tafuta watu waliofaulu katika eneo hilo. Kwa waliofeli uende tu kujifunza maarifa kwa nini walifeli. Basi. Haleluya. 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 Katika biashara yoyote, kazi yoyote, maarifa nayo huna, usitegemee kufanikiwa. Usitegemee, futa. Na kama ndivyo, usiache kutafuta maarifa kwa eneo hilo mwaka hadi mwaka. Hali mkijua, wakati unakwenda sana. Wakati haukusubiri, wakati haukungoji, kimbizana na wakati. Ndio maana Biblia ilimwambia Joshua, maneno ya Musa na torati hii isihame kinywani mwako. Maarifa yasihame kwenye moyo wako. Tunza maarifa, chochea maarifa katika mambo ambayo ndio nguzo ya maisha yako. Mimi sihitaji maarifa kuhusu mambo ya benki, nahitaji maarifa kuhusu mambo yangu ya Biblia. Sichoki kusoma, sichoki kutafakari, sichoki kusikiza wahubiri wengine, sichoki. Na pia kadhalika, sipendi kuwa mbumbumbu katika mambo mengine. Kwa unafanya uchunguzi duniani leo kuna nini? Sasa kuwa mjinga. Nini kinaendelea duniani leo? Ndio. Hey. Ongeza maarifa. Maana maandiko yanasema ukikataa maarifa unampa Mungu sifa ya kukukataa. Yako mengi, lakini kwa hayo machache nasema asante sana kunisikiliza. Shalom, shalom. Yesu ni Baba, Baba wa maisha. Yesu ni Baba, Baba wa maisha. Maisha, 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 wa maisha, wa maisha, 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 wa maisha.
Mzee wa upako Antony Lusekelo. Njoo upokee upako, uponyaji na muujiza katika huduma ya maombi na maombezi ya Tutashinda.
Watashindana lakini watashinda.
Fika Ubungo Kibangu kwa mzee wa upako Antony Lusekelo upate kufunguliwa, uponywe na ushuhudie ulimwengu wa matendo makuu ya Mungu. Huduma hii ya maombi na maombezi ya Tutashinda inapatikana Ubungo Kibangu, kanisani kwa mzee wa upako, kila siku ya Ijumaa saa 9 kamili alasiri na Jumapili saa 1 kamili asubuhi. Nyote mnakaribishwa.
Kipindi cha Tutashinda kimekuwa hewani takriban miaka 10 sasa. Kimekuwa baraka na furaha kwako na kwa wengine wengi. Ili kiweze kuendelea kuwapo hewani, unaombwa kuchangia gharama za urushwaji wa kipindi hiki kiendelee kuwepo kila mwezi. Changia kupitia huduma ya M-Pesa namba 0754606082, narudia 0754606082, au benki ya NMB kupitia akaunti namba 2251601500 tawi la Mlimani City. Kutoa ni hiari, kutoa ni moyo na si utajiri. Toeni kwa imani na Mungu atawalipeni.
Yawe, Amba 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 Amba, Amba Yawe, e moyo, e moyo, o moyo, yo yo rozo, yo yo rozo, ye ye rozo, oh rozo, rozo Yawe, rozo Yesu, Messi, Messi sana, Messi sana, Messi sana, hey, Messi sana, Messi sana, Messi sana, Messi asubuhi, Amba Yawe, Amba Yawe, Amba
Wakati wote wa maombezi, miujiza ya papo kwa papo ilionekana. Hakika ni kipaji kikubwa cha ajabu cha mzee wa.
Yako mimi, rafiki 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 yako mimi. Nimesi sana, oh, nimesi moyo, nimesi moyo, nimesi moyo, oh, nimesi moyo, oh, nimesi moyo, nimepomoka Yawe, nimepomoka nchi hii. Moyo Yesu, moyo mimi, rafiki yako mimi, yako mimi, yo yo, yako mimi, Baba Yawe. Kumbuka mapendo, kumbuka agano, kumbuka agano. Amba Yawe, amba Yawe, amba Yawe, kumbuka agano, kumbuka agano, kumbuka agano, kumbuka agano, kumbuka agano. Tuliagana Yesu, tuliagana Yawe, tuliagana agano, tuliagana agano. Kumbuka agano, kumbuka agano, kumbuka agano, kumbuka agano, kumbuka mapatano. Njoo kwetu, njoo kwetu, njoo kwetu, njoo kwetu. Karibu kwetu, karibu kwetu. Kwetu ni giza, kwetu ni giza. Sana, mesi sana, mesi sana, hey, mesi sana, mesi sana, mesi sana, mesi asubuhi, amba Yawe, amba Yawe.
Mtumishi wa Mungu Antony Lusekelo, mzee wa upako, Katapila ama Transformer, ama unaweza muita chuma cha reli, ameteuliwa na Bwana ili kusababishia mafanikio yako hapa duniani na mbinguni. Amegeuza saa hii ikujie hapo nyumbani kwako kupitia runinga yako ili uweze kupata habari za mbinguni na kuachiliwa upako utakaofungua maisha yako. Karibu kusikiliza neno la Mungu na Mchungaji Antony Lusekelo, mzee wa upako. Ili uweze kufika kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo, fika Ubungo. Utaona makutano ya barabara iendayo Kimara ikitokea Magomeni, na hapo hapo yapo makutano ya barabara inayotoka Mwenge kuelekea Buguruni. Na ili kufika kanisani, fuata barabara iendayo Buguruni, na upande wa kushoto utaona mitambo ya gesi ya kuzalisha umeme ya kampuni ya Songas. Mbele kidogo utaliona daraja, na ukivuka daraja hilo mita chache baadaye utafika kituo cha mabasi cha Riverside kwa mzee wa upako. Hapo Riverside utaona njia panda inayoelekea kanisani kwa mzee wa upako, na hapo njia panda utaliona bango kubwa la Mchungaji Antony Lusekelo likielekeza mahali kanisa lilipo. Na upande huo huo bango lilipo utaona madereva taksi na waendesha pikipiki na watu kadha kwa maelfu wakielekea kanisani kwa mzee wa upako. Pia kuna mabasi ya kanisa ambayo yatakusafirisha bure kutoka Riverside hadi kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo ama Transformer. Huduma hii inapatikana Ijumaa saa 9 alasiri hadi saa 11 jioni.
Na siku ya Jumapili saa 1 kamili asubuhi hadi saa 4 asubuhi. Nyote mnakaribishwa kushuhudia maajabu ya Bwana ya Mzee Antony Lusekelo, mzee wa upako. Huduma zake hazizingatii maudhui ya dini fulani, kwani ni taaluma ya kutosha kwa watu wote wa makabila yote na dini zote.